Mkurugenzi wa UDART Robert Kisena na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka 19 likiwemo la utakatishaji fedha shilingi milioni 603 na kuisababishia UDART hasara ya shilingi bilioni 2.41. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na jopo la mawakili watatu wa serikali George Barasa, Moza Kasubi na Imani Mitumizizi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni pamoja na kuongoza uhalifu, kujenga kituo cha mafuta bila kibali, kuuza mafuta sehemu ambazo haziruhusiwi, wizi wakiwa wakurugenzi, utakatishaji wa fedha, kugushi nyaraka za uongo, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu pamoja na kuisababishia hasara mamlaka hiyo. Katika kosa la utakatishaji wa fedha linamkabili Robert Kisena na Chen ambapo wanadaiwa kati ya Mei 26 mwaka 2016 wakiwa NMB Ilala kwa pamoja walifanya muamala wa shilingi milioni 603 kupitia akaunti ya UDART huku wakijua fedha hizo ni za kosa la kugushi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande hadi Februari 23 kesi hiyo itakapotajwa tena.